Karibu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa, pale ambapo huwa tunaangazia zaidi maswala jinsi ambavyo ya chini na pia siasa zikipigwa tunazidadavua moja kwa moja. Jina langu ni Elizabeth Mutuku na siku hii ya leo tunaangazia zaidi kiwewe na hofu ya Ebola humu nchini. Na wakati ambapo tunalizungumzia hili, kumbuka yapo mengi, akiwemo Rais William Ruto ambaye ametetea vikali kujengwa kwa karantini ya Ebola kwa kile ambacho anasema Wakenya watahitaji, na pia tumekuwepo na karantini nyinginezo katika taifa hili kuanzia wakati ule wa COVID-19 miongoni mwa mengine. Lakini wakati ambapo tunalizungumzia hili, Marekani kupitia viongozi wake walisisitiza kwamba kamwe hawatakubali wale ambao ni waathiriwa wa Ebola wawe pia ni raia wao kurejeshwa nchini humo. Hivyo kukawepo na ushirikiano ambao Rais William Ruto alikubaliana na kutia saini kuhusiana na kujengwa kwa karantini ambayo itawasitiri wale ambao ni wa Marekani katika Laikipia ama kituo kile cha maafisa wa kijeshi wa Laikipia, ukipenda kwa lugha ya Kizungu Laikipia Air Base. Lakini wakati pia ambapo tunalizungumzia hilo, Marekani hii leo imetoa tahadhari kwa raia wake kusafiri humu nchini. Hiyo jana maandamano yalishuhudiwa kuhusiana na kupinga kituo na ujenzi wa kituo chenyewe. Waziri wa Afya Aden Duale akitarajiwa bungeni hiyo kesho kujibu maswali ya wabunge kuhusiana na ujenzi huu. Yote hayo tutakuwa tukiangazia siku hii ya leo pamoja na viongozi ambao wapo studioni, na pia nitakupa nafasi kuweza kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na kurasa zetu zote za mitandao, na kauli yako pia inakubalika, na mwelekezi wangu ambaye ni Nick Mavindi atakuwa pia akikuwekea nambari pale katika runinga yako, na unaweza kupiga simu kutujuza pia yale ambayo ni maoni yako. Studioni ninaye balozi na mchanganuzi wa diplomasia Gordon K. Ochola, karibu sana studioni. Na pia kwa muda mrefu amefika hapa studioni Daktari Barrack Muluka ambaye ni mshauri wa masuala ya mawasiliano. Karibu sana studioni.
Asante.
Nitaanza kwa kuuliza makubaliano haya, nitaanzia hapo kwa makubaliano, lakini kabla ya makubaliano ningependa Nick unipe sauti ya Mark Rubio kuhusiana na mwelekeo wake katika swala hili la Ebola, na pia unipe sauti yake Rais William Ruto kuhusiana na hili, kisha tutaanzia mjadala wetu papo moja kwa moja.
Plans to set up a quarantine facility in Kenya for Americans exposed to Ebola in the Democratic
Trump. When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay.
Hili ni jambo ambalo limezua kiwewe pia na Wakenya wameonekana kukatana nalo. Nitaanzia kwako Daktari Barrack Muluka, umeona serikali nyingi, umeona makubaliano mengi, na nitauliza swali ambalo Wakenya wamekuwa wakiuliza, tunahitaji hizi karantini? Mwanzo tuanzie hapo.
Jibu la asante sana tena kwa kunikaribisha, lakini nije moja kwa moja kwa kauli. Jibu la moja kwa moja ni kwamba la hasha, hatuhitaji karantini kama hizi, kwa sababu kuna yule mwenye mzigo na mwenye mzigo ni Mmarekani, na huyo Mmarekani kwanza hatujui ni kitu kipi ambacho kilimpeleka DRC, hatujui manufaa ambayo yanatoka huko yatakayokuja huku, na kisha twajua kwamba serikali ya Marekani imeweza kunena bayana ya kwamba haitakubali mtu yeyote ambaye ameathirika kutokana na virusi vya Ebola, hata yule ambaye anadhaniwa tu kwamba anaweza kuwa na hivyo virusi kuweza kuingia katika nchi hiyo ya Amerika. Sasa iwapo wenyewe wenye huu mzigo, wenye hii ndwele wamekataa, wasema kwamba hawatakubali yeyote kuingia kule, Na kwanza tukumbushane kwamba ni raia wa huko, kisha tukumbushane kwamba Marekani huwa mwepesi sana kwenda kuwatafuta, kuwazoa na kuwasafirisha raia wake wanapokuwa mahali popote ambapo paonekana pana shida fulani, kuweza kumsafirisha mpaka kwao. Itakuwaje sisi sasa tuwe ndio tukubali kwamba tuletewe hapa kwetu ndwele ambayo hatukuwa nayo? Huo ndio unaoitwa msiba wa kujitafutia, na ni jambo la ajabu kwamba rais yuasema kwamba alipoulizwa na Rais Trump alikubali, akasema alete. Rais Trump ameweza kufutilia mbali mistakabali na mataifa mengi ya ulimwengu ikiwemo taifa letu la Kenya. Hapa tuliweza kuwa na USAID, shirika la USAID ambalo lilikuwa linajihusisha na mambo mengi ya afya, mambo ya kina mama, uzazi, mambo ya kuweza kupeana misaada inayohusika na vitu kama ARVs kwa watu ambao wameathiriwa na virusi vya HIV na vitu vinginevyo vya aina hiyo ambavyo vimefutiliwa mbali. Na vilifutiliwa mbali kwa kauli ya mtu mmoja, hatukushirikishwa, hatukuulizwa, hatukuombwa. Sasa itakuwaje kwamba tuweze sisi kusheheniwa mustakabali ambao hata haujapitia kwenye bunge, haujapitia kwenye kushirikisha raia wa Kenya? Ni vitu vya aibu sana, hasa wakati huu ambapo tuko katika msimu wa kusherehekea madaraka, madaraka yakiwa ni sisi kujitawala wenyewe, ni sisi kujiongoza wenyewe, pasi na kuweza kuwekwa chini ya ushawishi wa mtu yeyote.
Alright, nimekusikia katika hilo, ila wengi pia wanasema tumekuwepo na mikataba na Marekani katika maswala ya afya na hii sio mara ya kwanza. Kabla hujanijibu hilo, wacha nisikie kauli ya balozi pia kuhusiana na hili. Unakubaliana na maswala ya karantini zenyewe? Ninajua sio moja tu, bali rais anasema vitakuwa vituo zaidi ya 17 hivi.
Liz, tuseme ya kwamba Wakenya mara nyingi tuko na uzoefu ama tumezoea kupinga yale ambayo yanatekelezwa na serikali. Hususan wakati huu imekuwa jambo la kusikitisha sana. Kila mara serikali inapojaribu kufanya kitu, mtu akipinga anaonekana mtu ambaye anajua mahali Kenya inaelekea ama mahali Kenya dunia, ama mahali dunia inaelekea. Tunahitaji karantini hii. Kwa nini tunahitaji? Mpaka sasa Kenya ndiyo nchi peke yake katika kanda ya Afrika Mashariki ambayo ina uwezo wa kupima kama mtu ako na nini, ako na Ebola. Sio DRC, sio Rwanda, sio nchi yoyote, bali ni Kenya peke yake iko na uwezo huo. Wakati tulifanya ile tunaita building capacity, je, tulijenga capacity ili tufungie wengine nje? Je, Kenya ni nchi, japo Kenya ni nchi huru, uhuru wetu ni uhuru wa kuhakikisha kwamba tumefungia msaada yoyote kutoka kwa mtu yeyote ambaye angependa kuweka msaada nchini Kenya? La hasha. Kwa hivyo ni vyema sana wakati huu kujiuliza maswali magumu zaidi, kwa sababu mkataba ambao ulihakikisha kwamba sasa inafaa tujenge karantini hii ni mkataba ambao ulitiwa sahihi mwaka wa 2025, 2015 katika awamu wa uongozi wa Uhuru Kenyatta. Waliokuwepo hapo ni akina Waziri Macharia na kadhalika. Walihakikisha kwamba wametia sahihi, na kwenye mkataba huo ukiangalia article 2 ilikuwa inaeleza hii mkataba ilikuwa inufaishe Kenya kwa njia gani? Ziko njia 9 tofauti za kunufaisha Kenya na karantini hiyo.
Ila walichotia saini pia nakumbuka mahakamani Wakenya walikwenda na swala la karantini, manake ilikuwa ikuwepo pale KU, lilipingwa pia.
Japo Wakenya wanaweza wakapinga, lakini je, wakati tunaweza tukapatikana na virusi vya aina vyovyote vile humu nchini, je, tuna uwezo kivyetu peke yetu ya kupambana nayo?
Tulikuwa na
Kwamba wacha nikukumbushe tu, mnamo mwaka wa 2016 kulikuwa na ile tunaita vita vya kibiolojia, the biological war, yenye ilikuwa ina target nchi gani? Kenya. Kuna mtu mmoja ambaye ni daktari ambaye alishikwa akapelekwa mahakamani na mwaka 2024 alihukumiwa kifungo cha miaka 22. Kwa sababu gani? Alikuwa anashirikiana na wahuni kutoka kundi la ISIS kuhakikisha kwamba ameangamiza Wakenya kupitia biological warfare.
Kuna kitu ambacho umesema tunahitaji hizi karantini, na kuna kitu daktari pia alikuwa ameangazia akasema endapo kuna makubaliano yoyote lazima yapitie bunge kisha yapitishwe, ndio kutoka pale yaidhinishwe. Na nikawa nikijiuliza, is it by design, is it by default? Kufikia sasa kulikuwepo na makubaliano mpaka ikafika mahakamani, Wakenya wakasoma kwa mitandao, wakasoma kupitia, mimi nilisoma kutoka Reuters kabla hata mambo mengine, na nikawa nikijiuliza kukosa kuwasiliana katika swala hili ni kitu ambacho kilikuwa cha busara kwa taifa hili.
Je, kila jambo ambalo serikali linatekeleza linapitia bunge? La hasha. Bunge, kazi ya bunge ni kutengeneza sheria. Je, hii ilikuwa mojawapo ya sheria? La hasha. Ni makubaliano. Kenya inaingia katika makubaliano na mataifa tofauti tofauti kila kuchao. Je, makubaliano haya yote yanapitia bunge? Hapana.
Niruhusu nimlete daktari.
Mwanzo kabisa Liz, tunaposema ukweli, hasa mimi ninaposema ukweli na ninapotuhumu mambo kutoka serikalini, sio kwa kujitafutia umaarufu wowote. Hilo kwanza tuliweke pembeni, kwamba vitu vinaweza kutazamwa kwa sura zake, zikatizamwa mboni kwa mboni na zikaweza kukubalika kama ni nzuri, na kama zina walakini pia ziweze kunenewa kwa uwazi bila kuwa na hofu ya kuweza kuwa washtakiwa kwamba wajitafutia umaarufu. Nafikiri hoja kama hiyo ni hoja duni. Tuweze kukubali kwamba Marekani amekataa kupeleka ugonjwa kwake, ugonjwa wa raia wake kupeleka kwake. Sisi hapa tunakuwa wepesi wa kusema basi ulete huku kama umeukataa, na uweze pia kusheheni hela kiasi fulani ziandamane na hayo maradhi ambayo unatuletea. Haijalishi mustakabali uliwekwa mwaka upi, uliwekwa na nani, kama uliwekwa na Uhuru Kenyatta, kama uliwekwa na Mwai Kibaki, kama uliwekwa na Jomo Kenyatta, Arap Moi, ikiwa ni mustakabali ambao utakuja sisi hapa Kenya kutuletea maradhi ambayo si yetu, tuweze kuweza kupinga na kuweze kukemea, na kisha tuukemee kwa ukali tu bila kujali kwamba rais alikuwa nani au rais ni nani. Kuna kule kudunisha hoja ambako tumezoea kwamba hatuwezi kutazama hoja katika sura yake moja kwa moja. Kila wakati hoja inapokitwa kwenye muktadha na kuambiwa kwamba sasa tuna hoja hapa tuweze kuiangalia, twaulizana kwamba rais nani, twaulizana kwamba rais yuatoka katika kabila lipi. Huko ni kudunisha hoja. Tukubaliane kwamba mistakabali yote ya kitaifa na ya kimataifa ni lazima bunge iweze kuratibisha, na hayo yako katika maandishi ya kikatiba kwamba bunge litaratibisha. Sasa hivi kwamba tuona vitu vyapitia kwa mlango wa nyuma, ndio utaona kwamba waziri muhusika ameitwa aje katika bunge aweze kuulizwa na aweze kujieleza.
Anasema sio lazima maswala ya makubaliano yoyote kuingia katika bunge.
Ni lazima yuwazungumzia katika pengo, katika ujuzi na ufahamu.
Kuna kitu amekizungumzia pia cha uwezo taifa la Kenya katika swala hili, endapo kwa makosa, acha niseme kwa makosa, tutajipata na visa kama hivi, taifa la Kenya lina uwezo endapo halitashirikiana na mataifa mengine.
Taifa la Marekani lina uwezo zaidi wa kiteknolojia katika mambo ya afya, katika mambo mengine yote.
Hivyo tukifika mahali ambapo wana hofu ya kuwashughulikia raia wao wenyewe, basi Kenya hata sasa, kabla hatujaangalia yale ambayo tutarajia kwamba yamo njiani yaja, haina huo uwezo. Hatuwezi tukawa na uwezo zaidi ya wale. Tumeambiwa kwamba tumeweza kuwa na karantini nyinginezo. Ndio, kwa mfano tulikuwa na karantini za COVID-19, lakini COVID tayari ilikuwa keshafika hapa. Sasa hapa ni mahali ambapo tuweza hata kupataja kwa ni mahali patakatifu, hakuna hayo maradhi. Wale wengine ambao wako karibu na hayo maradhi, akina Uganda kule wafunga mipaka, Rwanda wafunga mipaka, Burundi wafunga mipaka, lakini sisi tunakuwa wepesi wa kukimbia kule kuweza kujaribu kuwafurahisha watu na kusema kwamba tuletee. Hapana, lazima tuweze kuyakemea na kisha kwa ukali tu.
Kuna kitu ambacho najua unataka kujibu alichosema daktari, ila Wakenya wengi wanashangaa endapo Marekani ina ukweli katika kupigana na virusi hivi. Taifa ambalo limeathirika pakubwa na virusi vya Ebola ni taifa la DRC, ambapo Wamarekani pia wamekuwepo. Wanashangaa Wakenya mbona wasiweke karantini yenyewe katika taifa hilo, lina uwezo wa ardhi kubwa zaidi ambapo wanaweza kuweka karantini na hata wakawatibu wale ambao wengi wa Wakenya wana haya maswali na wanataka very sober answers kutoka kwa viongozi.
Tukiongelea mantiki ya mazungumzo haya, Liz, ni kwamba kila nchi ina uwezo wake kivyake, na kila nchi kila kuchao inajaribu kukuza uwezo wake wa kupambana na janga lolote kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo ni vyema kwa kila nchi kujitayarisha jinsi ama kadri wawezavyo. Je, sitaki kuzungumzia nchi kama DRC, maana mimi si mmoja wao, siishi huko, sijui mengi kuhusiana na lakini sitazungumzia hata Wamarekani, nitazungumzia tu Kenya kwenye mantiki haya.
Lakini yeye ni Mmarekani
Nikisema ya kwamba tukumbuke, nadhani daktari alikuwepo wakati virusi vya H1N1 ilitokea. Daktari, unakumbuka?
na
Yeah. Tuseme tunaishi katika dunia ambayo tuna vita vya kibiolojia. Tunaishi katika vita vya kibiolojia sasa. Tumetoka katika vita vya unaona tanki, unaona nini pale watu wametoka. Sasa hii unaona vita nyingi watu wanapigana na drone. Very soon tutatoka huko na tunaingia katika vita vya kibiolojia. Watu wataingia maabara, watengeneze virusi.
vipo tayari,
Vipo tayari. Je, tuna uwezo wa kudhibiti? Tuna uwezo wa kutambua kwa haraka, uwepesi wa kutambua endapo kuna virusi kati yetu? Tuna uwezo wa kudhibiti na kutibu endapo yataenea miongoni mwetu? Je, kama tuko na uwezo huo, basi tuseme hatuhitaji uhusiano wowote na nchi yoyote.
Wakenya kuna kitu ambacho daktari na nina balozi wamezungumzia sio mara moja au nyingine, na wewe pia ni Mkenya, naamini unaishi katikati yetu na unayasikia. Wengi wa Wakenya wanauliza, hawana shida na vitu vinaitwa karantini, lakini wana shida na wale ambao ni wagonjwa tayari kuletwa huku wakati ambapo hakuna kisa hata kimoja.
Wakati wana shida na wagonjwa, wanajua ya kwamba ile idadi yote ya watu ambao wametambulika kwamba wako na virusi hivyo, hiyo virusi ya Ebola, hivyo virusi vyote vilikuwa humu nchini vikapimwa. Wanajua kila mmoja ambaye amekuwa declared Ebola positive. Hiyo yote, kazi yote ilifanyika hapa Kenya. Wana ujuzi.
Lakini hakuna mmoja ambaye ni Mkenya, right?
Hakuna mmoja ambaye ni Mkenya bado. Je, wale ambao wako DRC leo hii, kwa mfano Wakenya ambao wako kule, kuna wale ambao wanataka kurudi sasa humu nchini. Na endapo mmoja ama wawili wapatikane wamerudi kwa njia ambayo hawajapitia milango ambayo yanajulikana na serikali, wamepitia vichochoro na wakaingia humu nchini, na tukapatikana kwamba tuko na watu ambao tayari wako na virusi vya Ebola humu nchini. Je, tuna uwezo? Na hapa kabla daktari hajajibu kama tuna uwezo, Je, kwa nini tunataka usaidizi?
ndio tuna uwezo.
Kwa sababu ile ambacho unasikia Wakenya saa zingine tuwe watu ambao ni tuko na uungwana katika kuambiana ukweli.
Hatutaki. Tunao.
Maana uungwana ambao naozungumzia ni hivi.
Ehe.
Hakuna nchi ambayo iko na uwezo kivyake hapa barani Afrika kupambana na virusi vya Ebola kivyake.
Mruhusu akujibu maanake umemjibu, kisha nije kwa swali lingine.
Na kisha usiingize roho sana. Acha tuzungumze, usiingize roho sana. Wajua Marekani kwanza kabisa ametoa ilani kwa raia wake wasisafiri kuja humu nchini, na wale waliomo humu nchini waweze kutahadhari sana, na ni kutokana na ukweli kwamba yeye tayari anatuletea shehena ya hayo maradhi ya hivyo virusi.
Wasisafiri humu aje.
Kwa hivyo tayari wamtahadharisha raia wake. Huyu ni rafiki wa aina gani? Pili, uwezo, kama tunaweza kuzungumzia uwezo wa kuweza kupima, hakuna mtu aliye na uwezo zaidi ya Marekani kuweza kupima. Tatu, serikali ya Amerika imesema, na tumeweza kumwona huyo Marco Rubio akizungumza moja kwa moja kwenye runinga na kisha vikanaswa kwenye kanda za televisheni kwamba hatutaruhusu mtu yeyote, tuanzie hapo, hatutaruhusu mtu yeyote hata kama ni raia wa Amerika kuingia katika nchi yetu akiwa anashukiwa kwamba huenda akawa amebeba virusi vya Ebola. Hilo peke yake kwanza la tosha, kwamba raia wako huwezi kumkubali kuingia kwako, kwao amebeba pasipoti ya Amerika isiyohitaji visa kuingia katika nchi yoyote, kwamba wamfungia milango hata karibishwa kwao, kisha watuambia sisi tumbebe, na tumbebe kwa sababu hatuna umaizi, eti hatuna ujuzi, eti unatusaidia, eti sasa vile unatusaidia tunyenyekee utulete. Kama Mkenya atakuja hapa, naomba unipe nusu nukta.
Nilikuwa nataka kuchukua simu kisha tu nirejee kwako. Simu ya Mkenya, shikilia tu hilo wazo kisha nirejee kwako katika hilo hilo wazo. Emmanuel, kauli yako siku hii ya leo?
Ya John Rees.
Ehe.
Nilikuwa naulizia sasa, huyo mgeni wako mwingine huyu nini ndio umesema ni ambassador?
Ehe, Balozi K. Ochola.
Balozi huyo. Sasa yeye akisema tunahitaji usaidizi, sisi wenyewe we are stable, hatujapata dalili yoyote ya Ebola.
Ehe. Ehe.
Na namba 2, anasema ati America itusaidie.
Ehe.
America they are stable enough kwa wenyewe kujisaidia.
Ehe.
Namba 3, kama America ilikuwa na nia mzuri, ingepeleka hiyo karantini DR Congo juu hapo ndio hiyo shida iko.
Eh.
Alafu namba 4, akiclarify aseme kuna nini hapo katikati, kuna kitu kwa hiyo nini hiyo agreement ya rais wa Kenya na wa America, kuna nini wameficha hapo katikati yenye hawataki kufafanua Wakenya wajue.
Ehe. Maswali mazuri, atakujibu dakika moja ijayo. Niruhusu nirejee kwa daktari, kisha nitakuja kwake ajibu hayo maswali, na pia daktari unaweza kuyachangia.
Tachangia tu, lakini tulikuwa tukamilisha kauli kwa kuuliza kwamba tumeulizwa kwamba Mkenya iwapo atakuja kutoka kule DRC au kwingineko ana Ebola, tuna uwezo wa kupima, tuna taasisi zetu na tumeweza kuwa tukipima kila mara.
Yes,
Sio mara ya kwanza kuwa na ndwele kama hii ulimwenguni, hasa katika maeneo ya maziwa kuu, na tumeweza kuwa tunapima, tuko na vitu ambavyo tunaweza kupima. Pili ni kwamba iwapo kutakuwa raia wetu mmoja amerudi hapa au wawili, hata wawe maelfu, hapa ndio kwao, na kwamba ng'ombe akivunjika guu huchechemea akirudi zizini, watarudi hapa. Marekani naye aende kwao.
aende kwao kulingana nawe. Okay, umewasikia Wakenya K. Ochola, jinsi ambavyo wamekuuliza maswali magumu, wanakuuliza kwa nini Marekani ama Marekani iliyo na uwezo wa fedha, iliyo na uwezo wa teknolojia isipambane na ugonjwa kule DRC. Swali ambalo nilikuuliza ukaniambia hutaki kuzungumzia. Kuna kingine ambacho wanasema kuna njama fiche katika huu mkataba. Kuna kingine wamesema endapo tunahitaji usaidizi, kwa nini mwanzo wasisaidie watu wao kwao?
Nikijibu, mnamo tarehe 8 mwezi wa Januari mwaka 2020, kuna msomi mmoja ambaye ni Profesa Felix Majiwa, Mkenya, katika kongamano la wanasayansi humu nchini, wakati huo Waziri Cecily Kariuki akiwa waziri wa afya, Profesa Majiwa aliambia Wakenya kwamba tunachezea moto kwa sababu maswala ya kibiolojia hususan biosecurity ni kama hatujazingatia sana. Uwezo ambao tuko nao sio uwezo ambao unaweza ukadhibiti maswala kama haya kwa mapana na marefu jinsi ambavyo yalitokea kule magharibi mwa Afrika. Endapo tunahitaji kupambana na maswala kama haya, je, ningependa Wakenya wajue kwenye mkataba huu nini yako ndani. Yale maswala 9 ambayo yako kwenye mkataba huu, ibara ya pili, article 2, Wakenya wajisomee wenyewe, waelewe ni kwa nini hii sio mambo ya kujitakia makuu, sio mambo ya kuombaomba, ni mambo ya ushirikiano. Na kupitia mkataba huo ndiposa Kenya kupitia Wizara ya Masuala ya Nje, Foreign Ministry, wakati walikuwa wanaandika ile tunaita Foreign Policy Document na Sessional Paper number 1 ya mwaka 2025, waliweka Kenya kuwa nchi ambayo ni humanitarian country.
Kwa hivyo ina uwezo wa kupokea magonjwa yote kwa kuwa ni humanitarian
Wa kubebeshwa.
Sio kubebeshwa vile.
ama kubebeshwa anavyosema daktari
Kenya, wakati tulienda Haiti, je, tulibebeshwa? La hasha.
Lakini ambassador,
Kenya ni nchi ambayo inaweza ikajituma na ikajitwika jukumu la kutoa mzigo miongoni mwa mataifa mengine kwa ushirikiano, sio
dada nahodha, mimi ninaomba ambassador ajibu swali moja tu. Kwa nini Amerika wamesema kwamba hawataruhusu mtu yeyote wa aina hii kwenda kwao, lakini wametuletea hapa, na kisha wakapeana ilani kwamba
kwao.
Naomba nijibu hilo.
Marika atahadhari sana na nchi hii yetu?
Je, mpaka sasa kuna Mwamerika yeyote ambaye ameletwa humu kwa sababu ako na virusi vya Ebola?
Mahakama ilisimamisha.
Hapana, wewe jibu swali moja kwa moja.
La hasha. Mpaka sasa daktari, hakuna Mwamerika yeyote ambaye ameletwa humu nchini.
Lakini tumepeana kibali waletwe.
Je,
Kwa nini wamekataa kupeleka kwao?
endapo hakuna Mwamerika ambaye ataletwa humu nchini na ile karantini imejengwa pale, Waamerika watakuja kuibeba? La hasha, itabaki hapa. Kwa manufaa ya nani?
Hapana, ajibu swali bwana.
Kwa manufaa yetu wa Kenya.
Wacha kuhepa swali.
Haujajibu swali daktari.
Nimejibu swali kwamba
Hujajibu swali.
Hamna yeyote ameletwa, lakini wanakataa watu wakwende kwao.
hamna yeyote ambaye.
Kwa nini?
Wacha nikwambie, mpaka sasa kutoa mtu humu barani Afrika kupeleka Amerika na kupata matibabu hapa barani Afrika, gani rahisi na gani sahihi?
Rahisi ni kujenga kule DRC ambayo ni nchi kubwa sana, wana ardhi nyingi sana, wanaweza kuweka huko vituo na Marekani.
Very good. Lakini je, wana uwezo in what we call capacity? Kama sahi hata
Marekani ina uwezo wa kuwezesha hayo mataifa.
Hapana.
kupima tu virusi vya Ebola vinafanyika nchini Kenya. Je, wakijenga karantini huko, wako na DRC kuna capacity ya kufanya hivyo? Hamna. Kwa hivyo tuwe watu wa sahihi. Let us be real with the situation at hand. We did not build capacity to exclude others. We built a capacity and we are building a capacity to encompass everyone.
Hauoni shida yoyote kwa mtu aliye na Ebola kuletwa humu nchini atibiwe humu nchini? Hauoni shida yoyote?
Je, kutakuwa na shida yoyote Mkenya akiwa na Ebola humu nchini?
Ninakuuliza wale ambao ni raia wa Marekani haswa.
Hamna shida, hamna shida.
Hamna shida yoyote kulingana nawe.
Maana hata kuja kutangamana na raia wengine, hata kuja moja kwa moja akielekea wapi? Karantini.
Kuna Mkenya anaitwa Mike.
Lakini mimi sijaridhika.
Naomba huyu ndugu ambaye ni mbalozi, kisha amesomea masuala ya kimataifa, uhusiano wa kimataifa, aweze kujibu tu moja kwa moja. Kwa nini tukubali watu ambao wamekataliwa na nchi yao wenyewe? Pole sana, naona kijasho, naona kijasho kidogo.
Atakuwa inaeleweka. Ni kwa kuwa anayajibu maswala katika kama ambaye ndiye anasimamia serikali, kwa nini balozi?
Lakini ni vizuri tu na anaweza kutuelimisha. Niambie, wewe umekataa raia wako. Kwanza hayo mambo ambayo mnayasomea ya international relations, diplomacy, kuna vitu ambavyo vinaitwa statelessness. Kuna mtu ambaye hana nchi kwao, na kuna njia ambazo mtu hujipata hata kama alikuwa raia wa nchi fulani. Marekani karibu sasa imefika mahali ambapo wanawataja raia wao kuwa stateless kama wako na vitu kama hivyo, na wamesema kwamba wanawalete hapa kwetu. Ningeomba sana, bila kukwepa swali na kupindapinda na kuzunguka zunguka, tueleze tuweze kufahamu moja kwa moja ni kwa nini Marco Rubio aseme kwamba hatukubali mtu yeyote wa aina aje hapa, lakini aende Nairobi, aende Laikipia.
Kwa sababu kituo ambacho kinaweza kikashughulikia huyu mtu kwa haraka na upesi.
Hakusema kwa haraka, alisema kufikisha hapa hayo maradhi kwa haraka.
Okay, hakusema, lakini sio Naomba nikujibu maana umeuliza swali.
Marekani anaweza kusafirisha mtu kwa dakika 20 kutoka DRC kufika Washington DC.
Wacha nikujibu maana umeniuliza, sasa wacha nikujibu.
Wanaweza, wana huo uwezo.
Kwa nini Rubio alikuwa anasema watu ambao watapatikana na Ebola hawatapelekwa Marekani moja kwa moja, wataletwa humu nchini? Kwa sababu tayari wanawekeza humu nchini kuhakikisha kwamba sio wa Marekani tu, bali mtu yeyote ambaye yuko Kenya ambaye atapatikana na virusi apate jinsi ya kutibiwa. Kwa hivyo sio swala la watu kuletwa alafu wanakuwa dumped hapa Kenya, la hasha. Ni swala la watu wanaweza wakapata matibabu kwa njia ya haraka na upesi pale ambapo iko karibu na mahali janga hili lilitokea.
Kuna mtu ambaye amekuuliza anaitwa Michael. Anasema muulize balozi, mwaka 2019 hadi mwaka 2022 ndio wakati ambao ulishuhudia Wakenya wengi, sio Wakenya bali watu wa West Africa wengi ambao walikufa kwa Ebola. Na bali hiyo Ebola haikufika katika taifa la Kenya. Anauliza, why are you determined to tell Kenyans kwamba watapata Ebola wakati huu na hawakupata wakati huu?
Ukiangalia distance, geographical location ya zile nchi ambazo zilipatikana na virusi vya Ebola wakati ule, kati ya zile nchi na Kenya, kwanza hakuna barabara ya moja kwa moja. Kwa hivyo kutoka kule mpaka hapa ni mtu itabidi atumie aidha meli ama atumie ndege kufika hapa.
DRC ilikuwepo katika mataifa yalikuwa yameathirika pia.
Kwa wakati wa mwaka wa ilikuwa 2019 ama 2015.
2019
Wakati huo ukweli ni kwamba nchi ambayo iliathirika ilikuwa ni Guinea, ikawa na nchi karibu tatu, Liberia, ambazo zilikuwa karibu. Na kwa nini zilikuwa?
DRC
DRC haikuwa moja wao wakati huo. Sasa
Ilikuwa kule Bundibugyo, ilikuwa.
ilikuwa kati ya mataifa. Uganda imekuwa kwa mara nyingi zaidi ikijipata katika visa 5, 10, 20, hata wakati huu wana visa 9.
ndio.
Wengi pia wananiuliza, actually wanasema muulize huyo balozi kama ni daktari kiukweli ama anasema nini. Saimo anauliza vile. Wanauliza kwa nini iwapo ni proximity to mahali ambapo kuna hizo shida, mbona Marekani haikuchagua pia Uganda ambayo ina visa finyu zaidi na ikachagua taifa hili la Kenya? Lakini nina John Barasa kutoka Kitengela, kisha nirejee kwa hilo swali. John Barasa. Hello John Barasa.
Halo.
Kauli yako siku hii ya leo?
Kauli yangu siku ya leo, sisi hatutaki Ebola Kenya.
Ehe.
Huyo balozi hata vile anaongea afafanue vizuri vile huyo ana Balak Mruga anamuuliza.
Balozi, unaona?
Afafanui vizuri.
Unajua mara mingi Liz, ukweli ni kwamba Wakenya kuna ulka ambayo imewaingia. Oh, okay.
Hajamaliza hata anajibu, anauliza maswali. Swali la pili, John.
Swali la pili, kwa nini wangeweka hiyo karantini wanataka kujenga hapa Kenya? Mbona wangejenga Kongo? Kwa sababu Kongo ndio iko na hiyo maneno.
Swali ambalo limeulizwa pia.
Sasa tutaki hiyo hapa Kenya. Tutaki.
Alright, atakujibu kama mwanadiplomasia.
Asante.
Okay, hilo ni swali ambalo limerudiliwa mara kwa mara na pia nilikuwa nimekuuliza. Bado unatupeleka katika masuala ya diplomasia na ni vizuri maanake wewe ni mwanadiplomasia.
Sasa wacha niseme hivi na kwa Kiingereza labda waelewe.
Please do.
Kenya has the capacity to test, detect, test the Ebola virus as it is currently within East African Community. Mpaka sasa, even all the Ebola cases zenye mmesikia wa nchi ya Uganda, DRC wakitangaza kwamba this number wako na Ebola, zimekuwa tested wapi? Hapa Kenya.
Does it make it a damn side?
Kumaanisha kwamba kule DRC the capacity, the personnel to do this is not there.
Okay. Karisa kutoka Mombasa ana maswali pia. Kauli yako siku ya leo, Karisa?
Yeah.
Karisa, hello.
Karisa.
Ehe, kauli yako.
Eh?
Uko serious kweli?
Sasa si mimi nakwambia sasa unaniuliza mimi mbona unaniuliza?
Manake sikusikii wasema tu halo, halo, halo na mimi
Ni basi labda simu labda kuna matatizo, lakini mimi nakuzungumzia.
Haya, twende nalo, twende na, niambie siku ya leo kauli yako.
Nilikuwa nauliza kuhusu mambo ya karantina.
Ehe.
Hiyo mambo ya karantina, huyu balozi
Ehe.
anaepa jibu.
Ehe.
Hatuambii jibu hapa, tukimtazama hatuambii jibu.
Ehe.
Yeye anaenda huku, akirudi huku, akichanganya huku, akichanganya huku.
Ehe.
Sasa ni kama kupoteza watu wa akili. Sababu inakuwa inaonekana kwamba kuna njama ambayo iko ambayo inafichika hapo kando.
Atakujibu mwenyewe.
Haya.
Asante. Karisa amesema kufikia sasa hakuna swali ambalo unawaambia Wakenya haswa katika swala hilo la karantini kujengwa humu nchini na pia swala la hao wa Marekani kukataa mmoja, even mmoja wao aliye na maswala ya Ebola aliyeathirika kurejeshwa kule nchini, na pia kwa nini wasijenge kituo kule Kongo. Ni baadhi ya mambo ambayo Wakenya hawajaridhika na maswali na majibu yenyewe.
Nadhani tumeajibu maswali kwa sababu ni maswali mawili yanajirudia kila mara.
Ehe, wakuelewe.
Na ningependa Wakenya wa pay attention keenly na wafunguke macho, wafunguke akili, waelewe.
Okay.
Usiwe unasikiliza ukiwa tayari na informed opinion. It will cloud your thinking. We need to build a
Sasa mimi sielewi Kiingereza, itabidi uzungumze Kiswahili.
Okay. Tunahitaji kujenga karantini humu nchini, sio moja tu, jinsi rais alivyosema, sio karantini moja tu.
Naam.
Hiyo ni moja ya kati ya karantini karibu 23 humu nchini.
Nyingi tu.
Na je, ile karantini ambayo inajengwa saa hii huko Laikipia, endapo itajengwa, kwa nini ijengwe? Itajengwa kwa sababu kuna manufaa beyond kuwa quarantine center.
Itatusaidia. Itatusaidia kushinda hapa, lakini kabla dada mrembo hajaenda, naomba dada mrembo, ndugu amesema kwamba hata wale wanaotoka Uganda wanapimwa hapa, kutoka DRC wamepima hapa, kuonyesha kwamba tuna uwezo.
Ehe. Ehe.
Sasa zaidi ya huo uwezo, kwa nini sasa tuwe tunahangaika kwamba Marekani asipojenga hicho kituo hapa hatutakuwa na uwezo? Hizo hoja zinaingiliana na kidogo zinanichanganya. Hebu
Na vitu ambavyo
Changanye.
zisawazishwe.
vinapimwa humu nchini,
Wacha nisawazishe hivi.
Zisawazishwe.
vitu ambavyo vinapimwa humu nchini daktari, balozi, wengi wa Kenya, actually Clifford anakuambia ni samples.
Sio wagonjwa wanaletwa humu nchini.
Yes, ni samples.
Hivyo ndio kitu ambacho wanakataana nacho. Manake kuna mmoja amekuambia, ninapomsikiza huyu ndugu nahisi kupatwa na kichaa. Sijui kwa nini anaendelea kusisitiza kitu ambacho anajua Wakenya wamekataa.
Unajua ni hawa hawa wa Kenya tu ambapo endapo kutakuwa na tatizo na mkurupuko huu utokee nchini, sio tu wa Ebola, mkurupuko wa aina yoyote ya kibiolojia,
Naam.
Tuna karantini za aina
tutauliza, je, serikali ilikuwa inajua tunaweza tukapatikana na dharura kama hii na ilifanya nini?
Itakuwa shida yetu.
Sasa itakuwa shida yetu. Na sasa serikali imeona mbele, endapo kutakuwa na, basi tujipange mapema.
Hapana.
Na tunajipanga sio tu sasa, tunajipanga kutoka mwaka wa 2015 ambapo tulitia sahihi mkataba huu.
Na kuna kitu ambacho daktari nitakuuliza. Wengi wa Wakenya wanapinga hata katika messages za kwetu. Hiyo jana kulikuwepo na maandamano ambayo yameshuhudia vijana wawili ambao wamefariki dunia katika maandamano yenyewe. Nikawa nikifikiria endapo kitu serikali imeona wamekataana nacho, ni lazima kilazimishwe kwa Wakenya.
Ni kitu kinachoitwa uimla, kwa sababu kwanza kabisa serikali ilikuwa imeingia katika mustakabali kisirisiri, ikawa hata hizo taarifa kuweza kujulikana huku zimeweza kuingia kinyume nyume. Hata rais wakati jana alipokuwa akipeana hotuba yake, mimi nalidhani kwamba angelizungumzia hilo swala, kwa sababu lilikuwa ni swala ambalo tayari limeshaingia katika nyoyo za watu na kuanza kuwa za lete kiwawa cha aina fulani. Hakuzungumzia, ilikuwa ni siri tu ili tusije tukajua, hata wabunge hawajui. Lakini swali ambalo tunazidi kuliuliza, na ningeomba mheshimiwa balozi waache mambo ya kubwatabwata na kuzunguka huko na kule, wananchi watazamaji wamesema mheshimiwa waache kubwatabwata. Hebu tuweze kuliangalia na kuliangaza moja kwa moja. Marekani amekataa raia wake, wewe unamchukua unamlete hapa. Kwa nini? Hilo swali halijajibiwa. Sisi tunasema kwamba kama kutakuwa na shida ya Mkenya, itakuwa ni shida yetu, utakuwa ni mzigo wetu. Sisi huimba kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja tutaubeba huo mzigo, utakuwa wetu. Mbona twabebeshwa mizigo ya watu wengine?
Je, unasikiza daktari vizuri?
Ninamsikiza na
Anasema tubebe mzigo wetu. So heri tuwe wagonjwa sisi kivyetu, tufe kivyetu, lakini tusiweke mikakati ya kuzuia na kudhibiti.
Ndivyo. Mikakati ipi? Na tayari vitu vya USAID, vitu vya USAID vimetolewa hapa.
yes,
Vitu vya kama huyu Marekani anatupenda sana.
kuna kitu anasema wakati ambapo ninakamilisha, maanake nina dakika tu moja.
Wacha tu niseme hivi.
Hebu tuambie, USAID imetolewa hapa, ARVs zimetolewa,
Wakati huu kama wakati tunasema la hasha isijengwe, je, tunapeana suluhisho mbadala?
tujenge zetu wenyewe.
Wakati tunataka kujenga zetu wenyewe, je, tuna hizo fedha za kufanya hivyo?
Lakini pia uoni ni kinaya kwamba Marekani iliondoa USAID, na baada ya kuondoa USAID ambayo ilikuwa very important na hata kwa taifa hilo la Kongo ambapo mchamko huu wa corona umeanzia, wakati huu wanataka kukuambia kwamba kuna kitu kingine ambacho wanataka kufanya.
Sio wakati huu. Huu ni mkataba ambao tuliingia mwaka 2015 na mkataba wenyewe unasema endapo unataka kuisitisha lazima upeane notisi ya miezi ngapi?
Ninakamilisha.
Miezi 6.
Na kwa nini wasianzie kule Kongo? Ni kitu ambacho maswali ambayo Wakenya
So sasa kwa sasa tupeane notisi kwanza endapo Wakenya wanahitaji.
tusitishe huu mkataba.
Kwanza kabisa huo ni mkataba haramu. Kwa hivyo hivyo vipengee vinavyopeana ilani ati miezi ngapi ni vipengee haramu.
Ni kulingana nawe.
Na kulingana na sheria zetu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. No, anasema kile ambacho pia yeye alisoma kama daktari na kile ambacho ulisoma, lakini Wakenya wengi, balozi, wana maswali ambayo mpaka wakati huu haujawajibu.
Kulingana na
Ni venye sijasema jinsi ambavyo wamesema kikamilifu. Nakamilisha awamu hii ya Ukumbi wa Siasa, naondoka. Jina langu Elizabeth Mutuku. Wakati mwingine tutakutana katika awamu hii, maswala mengine tuzidi kuzungumza. Kwa heri kwa sasa.